Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Sifa nyingi zimeshatajwa kwangu. Ni kweli natokea Zanzibar, ni mjumbe katika baraza la maulama la Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tumealikwa. Niwashukuru wote waliozingatia kwamba kuna wenzetu nao tuwaite waje hadhara kama hii. Hadhara kama hii ya kutajwa Mtume Muhammad ni hadhara tukufu. Ndugu yangu au kaka yangu Sheikh Mziwanda ameshaisema, namuelewa kidogo, si sana. Warabu wanasema likulli maqam maqal, kila penye jambo basi pana misemo yake kwa lile jambo. Huwezi sehemu kama hii ukataja zaidi ya mazazi, ikiwa ya mtume, ikiwa ya mitume waliotangulia. Tukisema chengine itakuwa tumekwenda kombo na madhumuni ya kikao kama hichi. Mazazi kwa jumla yametajwa sana mbali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutachukua baadhi waliotajwa kuhusu mazazi yao na akiwamo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaanza mama yake Maryam alipokuwa amechukua ujauzito wa Maryam, na riwaya zinaonyesha kwamba Bwana Imran alikuwa ameshafariki. Ndio maana ikaja katika sura Al Imran, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul 'alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihraba wajada 'indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Bila kufasiri neno kwa neno, tukileta maana hasa kwamba Bwana Imran alifariki akaacha ujauzito kwa mama Hanna bin Faquda, ndiyo mama yake Maryam. Akaona mimi babake ameshafariki, lakini nimuone mtoto huyu yumo katika msingi wa dini. Ndio maana akaomba hivi, inni wada'tuha untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Alipokwishamzaa alimpeleka Baitul Maqdis, akiwako Bwana Zakaria, wakati huo ndo mtume wa zama hizo. Huyu mtoto nimekukabidhini nyinyi, huyu ndiyo mtamlea Malezi ya kumjua Allah. Kwa hivyo malezi yanatakiwa udhamirie wewe baba kwa mwanao, yaweza kuwa kabla hajazaliwa. Vipi umwelekeze? Wakagombaniana, kila sahaba walivyokaa na Bwana Imran anataka yeye amlee, ikawa ugomvi mkubwa, mpaka akaja akaelekezwa Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam, chongeni kalamu, zitieni katika maji, kalamu itakayeibuka ndiyo itakayemlea Zakaria ya Maryam. Ndio hivyo hivyo, kila alotaka kuingia katika kumlea Maryam alipeleka jina lake ili ashinde amlee Maryam. Akasema Allah mbele kidogo katika hiyo Surat Al-Imran, wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Ikawa kalamu ya Maryam ya kulelewa ikaanguka kwa Bwana Zakaria, ndo wakafalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, anamkuta ana riziki, hazijui amezipata wapi. Pana malezi. Kwa nini wewe na mimi tunamkuta mtoto ambaye hana uwezo wa kukipata kitu na wewe unaridhia? Kwa nini usimuulize? Bwana Zakaria akamuuliza, anna laki hadha? Wanasema fasiri ilikuwa matunda ya shitaa anayapata katika saifu na matunda ya saifu anayapata katika shitaa. Ni maajabu. Ndio maana akamuuliza, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi. Nabii Zakaria akashaukiwa, na mimi ningepata mtoto kama huyu, kwa sababu sina mtoto. Alipomlea akaomba na yeye. Tutoke hapo twende katika Surat Maryam. Ndo aliposhaukiwa Bwana Zakaria akasema, kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imra'ati 'aqira wa qad balaghtu min al-kibari atiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Fakharaja ala qaumihi min al-mihrab fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa 'ashiyya. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwatin atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran 'asiyya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya.
Swali wala yeye mtume huyo.
Mazazi hayo. Tukija kwa Maryam, sura hii hii imetaja mazazi ya Maryam kumzaa Isa alayhi salatu wassalam. Akatwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته.
Fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jid'i an-nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya fanadaha min tahtiha man tahtaha qira'ati alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jid'i an-nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri 'aynan fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falanukallima al-yawma insiya. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, shay'an 'azima. Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni 'abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Tuishie hapo kwa mazazi. Tuje kwa mtume wetu Muhammad. Wapi katajwa mazazi? Ndugu yangu Mzibanda kaitaja, lakini aya nyuma yake kidogo katika surati Sad. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Je, miaka hiyo ambao pana miaka 500 baina ya Isa na baina ya mtume, lakini Isa anasema yaati min ba'di, atatokea wapi? Atazaliwa baada yangu, atazaliwa mtume ambaye atakuja nikiondoka mimi, na huyo ndio atakayefungia utume. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, alipowajia mtume kwa dalili zilizo wazi wakasema huu ni uchawi. Kuna mengi ya kusema kuhusu Mtume Muhammad. Sikuambiwa, Sheikh Walid hakuniambia niseme dakika ngapi. Inshallah. Hivi ndivyo alivyokuja Mtume Muhammad. La uqsimu bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albaladi wa walidin wa ma walad. Hapa panatosha. La nafi, la zaida, zaida fi tafsir la fi tanzil.
Sallu ala yeye mtume huyo. Almakadira mtume msalieni huyo.
Zaida walofasiri zaida la fi tanzil, fi tafsir la zaida wala nafi. Laysa al-amru kama yaquluna al-kuffar uqsimu bihadha al-balad. Sivyo wanavyosema makafiri kwamba wewe mtume si mtume, kwamba wewe mtume si mwenyeji wa hapa Maka, na apa kuapia hapa Maka. Wa anta hillun bihadha albalad, wa anta hillun bihadha albalad. Pana tafsiri nazozijua mimi tatu, si Sheikh Walid anazijua ngapi? La uqsimu bihadha albalad, na hapa kuwapia mji huu wa Makka. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe ni halali kuwapo katika mji huu wa Makka. Kwa nini akawa yeye ni halali kuwapo mji wa Makka? Ndani ya tarikh Mtume Muhammad ametokana na Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Nabii Ismail ni mtoto wa Nabii Ibrahim kwa mama Hajar, na Ishaq kwa mama Sara. Pakatokea kutokea, ikabidi Nabii Ibrahim akaambia huyu mtoto muondoshe, nenda usiko kujua. Kufika Maka na hapa mweke, we rudi kule kule. Ndani ya ukoo wa Nabii Ismail alayhi salatu wassalam ndiyo akatoka makabila ya Kiarabu, Quraish, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, yote akatokea na silsila ya Nabii Ismail ibn Ibrahim. Ama kwa Ishaq, ambao hawa ndio wanaitwa Banu Israil. Ishaq akamzaa Yaqubu, Yaqubu akazaa na Yusuf. Katika ukoo Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaibu, Musa, Harun, Dauda, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad ndio wa mwisho. Hawa wote hapa kutokana na Ibrahim kuja kwa Ishaq, auladi Ishaq, Yaqub min Bani Israil. Ama Mtume Muhammad yeye hakuwa miongoni mwa wana Israeli, hakutoka katika kizazi cha Nabii Ishaq, kutokana na Ibrahim. Na sababu hii ndiyo akamtenga Mayahudi, si kama hawamjui, wanamjua, lakini kwa nini asitoke katika ukoo wetu akatoka katika ukoo mwingine? Hatumtaki. Hiyo ndio sababu moja. Wakafanya hivyo kwa uadui, wanamjua Mtume Muhammad, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum. Hata makafiri wa Maka wanamjua wengine kama wanavyojua watoto wao. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ukoo huu na koo zilizokuwa zimekuja kwa tumbo jingine, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathali, maana alhadith, mathali wa mathalu alanbiya min qabli kamathali rajuli bana baitan fa ahsana binaa wa kana an-nasu yatufun la yaibuna illa mawdi'i labina fa ana labina. Mfano wangu na mfano wa mitume waliotangulia ni mfano wa mtu aliojenga nyumba akaitengeneza nyumba yake ikawa inapendeza, ila kaacha sehemu ya tofali. Watu wakawa wanaisifu nyumba ile, ama nyumba hii nzuri, lau kama si hili tofali mbona ingependeza? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa ana alladhina, mimi ndio nilokuja kuziba hilo tofali nyumba ing'are. Huu ndio Uislamu. Ndugu yangu kasema mitume wote wamekuja kulingania Uislamu, ila mtume kakamilisha. Sheikh Walid, niombe nifungie. Ila anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utitu khamsa lam yutahunna ahadun qabli, nusirtu birru'bi masirata ash-shahr waju'iltu li arda masjidan wa tahura wa kana kullu an-nabiy yub'athu ila an-nasi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa wa khutima bi al-anbiya.
Asaliwe Bwana Mtume.
Kwa hivyo hakuna anayedai walitokea hao waliosema wanao mitume, lakini utume umefungiwa kwa Mtume Muhammad, atake mtu asitake, umefungiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tukisherehekea hivi tunasherehekea kitu adhimu au mtu adhimu, sio maskhara. Nifungie kwa aya zilizoko katika sura Al-Anfal. Natumai makafiri walikuwa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatiru al-awwalin. Wakisomewa dalili zetu husema mambo haya ya kawaida, mbona tumesikia mambo kama haya, kisa cha Firauni, kisa cha nani, mbona siku yenu kwetu?
Lau nashau la qulna mithla hadha, lau tungetaka tungesema kama anavyosema wenyewe. Hajataka, wakaambiwa takeni. Harfu alizotumia Muhammad, alif lam mim, ha mim, yasin, ta sin mim, ha na nyie tumieni hizo. Ndio maana katika aya zilizokuwa mwanzo fi awaili suwar, hurufu muqatta fi awaili suwar, watu wanasema Allahu a'lam bi muradihi, lakini jawabu ala al-kufar, nyinyi leteni kama hivi kwa kutumia harfu hizi. Ndio maana wengine wakasema hurufu muqatta fi awaili suwar ijazul Qur'ani, ushindi wa Qur'ani upo katika harfu kama hizi zilizowashinda. Aya anazotaka kusema makafiri kwa ujinga wao wakamuomba Mungu. Aya hii inaendelea, idh qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi'adhabin alim. Kwani si kweli wanamuomba Mungu, ikiwa hii Qur'an ni kweli umemtuma nayo Muhammad, sio tuiamini, tuangushie mvua ya mawe, kwa sababu Muhammad muongo. Inaudhi. Lakini tazama aya iliyomalizia na mimi ndo namalizia, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.